SteveNyerere mwana Has_Billion ameamua kujibu mapigo. Tunatambua ya kwamba jana tu ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo zilikuwa na heka heka nyingi kuhusiana na namna ambavyo SteveNyerere anaenda kuwa miongoni mwa watu wakubwa kwenye tasnia ya mziki, akiwa ni kama msemaji mkuu wa chama cha wanamziki. Sasa unaambiwa DiamondPlatnumz kwa sababu alijitokeza na kuweza pia kutoa maoni, na maoni yale kama tunavyofahamu ya kwamba ni mwanamuziki mkubwa, of course namba moja Tanzania kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, basi ujumbe wake ulienda viral sana. Leo SteveNyerere baada ya kauli za DiamondPlatnumz kutoka, naye ameibuka na ujumbe huu hapa, ameutuma moja kwa moja kwa DiamondPlatnumz. Lakini kwa kuwa kuna wana Has_Billion ambao hawafahamu DiamondPlatnumz aliandika nini kwa ajili ya SteveNyerere, ikiwa ni kama sehemu mojawapo pia ya kuweza kutoa ujumbe kwa wale ambao wanahusika na bodi ya kuchagua watu. Naomba nikusomee kwanza ambacho Diamond alikiandika, halafu nikulete moja kwa moja kwenye ujumbe wa SteveNyerere. Diamond aliandika hivi: I got much love and respect for my brother Steve Nyerere. Tunaheshimiana na siku zote amekuwa akinisapoti kwenye mambo mbalimbali. But come on man, kuna mengi anaweza kufanya kwenye kulisaidia tena taifa letu, lakini sio kwenye hili. Msilazimishe kumweka sehemu ambayo nyie wenyewe mnajua kabisa sio sahihi kwa ajili yake, especially kwa muda huu ambao tuna kazi nzito ya kupeleka kazi zetu kwenye ushindani wa kidunia. Sasa unaambiwa kwa upande wa SteveNyerere naye ameibuka na kuweza kuandika ujumbe huu ambao moja kwa moja ameutuma kwa DiamondPlatnumz. Ameandika hivi: At DiamondPlatnumz, usimhukumu mtu ama balozi wako kwa jambo ambalo nyuma yake nadhani ukweli unaujua. Kikubwa tuombeane heri, tuungane wote, tuna nia moja ya kujenga nyumba moja na upendo ndiyo kila kitu. Akawa ameandika ujumbe huo. Nadhani wale ambao wamepata nafasi ya kuweza pia kwenda kwenye akaunti ya SteveNyerere ya Instagram, mtakuwa mlikutana na ujumbe huo. Una yapi ya kuzungumza kwa kile ambacho SteveNyerere amekiongea? Niambie kwa njia ya comment. For this time around, naomba nikuache na hii exclusive interview. Enjoy.
Kwanza mimi hata ukiangalia page yangu sio page ya matangazo 50,000 kama ya Mwijaku. Sawa. Umesikia visiposti waganga. Sawa eh? Sina ziki 50,000. Mimi nafanya kazi my dada, you know. Mimi napiga kazi na uwezo kutengeneza chochote kwa sababu cha kwanza nilichokuwa nalilia ni thamani ya kuonekana, huyu nikumbuka. Je, tukimpa kitu atafanya? Cha pili, au ambasada wao kuongopeana, mimi siutaki. Ambasada wa 700,000 ili mradi tu kwamba watu wakuone upate ambasada. Mimi nataka niwe front hivi. Niletee mzigo, ndo tunachoshindwana na makampuni mengi. Niletee mzigo ni uone, kwa sababu hivi ninavyoongopa, kesho nitakuja kusema kuomba misaada, nimepata tatizo mtandaoni, naomba misaada. Hata mbona kwa anafanya makampuni mengi huyu, hela iko wapi? Kumbe uongo bwana. Ambasada miezi mitatu milioni 1, maana 300,000 kila mwezi. Hapana, sifanye biashara wakati mimi nasimama MC event milioni 5. You know? Nasimama MC event milioni 5. Sasa unanisumbua mimi nini? Unaona vizuri? Na kati nafanya kazi. Ndio maana unaona dada yangu makampuni mengi sio kama yaji. Naambiaga stop, wala huwezi kuona tangazo. Ukiona tangazo kwenye page yangu ni mtu ambaye najuana naye, namsupport kama mtu ambaye na tena mimi ukinifurahisha tu vizuri, ukiona dada mtu unapambana au kaka unapambana na biashara yako, mimi bila hata kuniomba na post nasema huyu naye pia aende, mimi pia nisaidiwe, mimi acha nimsaidie. Ndio sababu kubwa kutokuniona mimi hayo mambo. Lakini makampuni mimi nafanya nao, mimi balozi wa kampuni 4.
Ndio. Baba Levo amekuwa akijipromo sana katika upande wako kwamba yeye ana hela, ana madili kibao, hakuna mtu anayemweza. Wewe unaionaje?
Wewe unapomwona na hela asipoongea hivyo wewe utamheshimu vipi? Inachoongea ni hela au vitendo au maendeleo?
Kwa hiyo na lolote.
Ukiachana na laba zake za mguuni kama anafunza kitu gani kingine anacho? Na boxer yake ya Kelvin.
Amezungumzia kwamba ile imetoka German, imetoka Ujerumani.
Sawa, tunamshukuru. Jerumani ndio hapa hapa mtaa Arusha na Ng'ombe ndio Jerumani. Wewe una voice hela inaongea bro, dadangu. Hela haiongei. Hela inataka kuonesha vitu ambavyo unavifanya. Sawa? Hela inakuonyesha wewe kwa vitu ambavyo unavimiliki. Sawa? Kuna watu baba wana hela wametulia kimya, afu hela haitaki majigambo. Ukijigamba sana unaonekana wewe kama mwalimu wa mikopo. Sawa? Hela inataka uonyeshe kile ambacho unakifanya, vile maendeleo yako tu ndio utakuonyesha una hela. Sio unataka shida kupigwa makofi. Kwa sababu siku ya siku wale wao wanaojitapa mtandaoni ndio wale wale wakipataga malazi ya vidonda vya tumbo tu wanakuja mitandaoni. Haitaki hivyo.
Hela nataka unyenyekevu. Hata Mungu anavyokupa sehemu anakuwa nini? Mnyenyekevu. Kwa hela hakuna kitu. Labda hela.
Leo Dr. Kumbuka Boke Shavula wa ambassador Wasafi kama alivyo Mwijaku. Vipi kwa upande wako?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi, mimi nafanya kazi na kampuni zingine ndio maana hawezi. Na hata hicho pia alithubutu lakini sikuweza.
Walikuomba kwa nini?
Mimi niomba, kwa nini siombe wakati nina power?
Sasa kwa nini wewe hujaridhia?
Siwezi. Mimi na video, yaani ngoja nikwambie kitu moja. Katika watu ambao wanaishi kwa misimamo, mimi naishi sana kwa misimamo yangu. Alafu mimi nasadiki na kuamini kile ambacho moyoni mwangu kipo. Yaani sio mimi unaweza kunipeleka peleka tu, unaona vizuri kama vile nimeona ubaba wa yatima niende ende sehemu tu. No. Yaani mimi hakuna kitu ambacho kinachokwambia Instagram nzima waongeaji wote, hakuna mtu mwenye kujua thamani yake kama mimi. Ndio maana uone hata siku moja nikichokonolewa chokonolewa kama vile chemba za choo. Na niko hivi hivi. Na ukijileta na kulima, kwa sababu kujilima kwangu mimi nitakupa pointi. Wote nipige kelele, mimi sikupigi kelele, nakupa pointi zangu hizi mbili. Kutoka pale wewe haja ndogo kubwa zinaongozana. Ndio nilivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata mtu mwingine kuniingia mimi kwa siku nikuta, kwa sababu nina misimamo yangu. Siwezi kupewa mimi ambassador wa miezi miwili, miezi mitatu. Unaona vizuri, mimi wafu unajisifu mbele za watu. Sasa wewe kakwambieni kapata ambassador miaka mitatu. Yule pale kakaa na mioni yake kaa daktari wa watoto. Muulizeni. Unaona vizuri anaposti mpaka leo.
Jana
Si wa miaka mitatu kwa wajibu. Kwani si yuko mbali? Si yule pale.
kwa maelekezo ya Diamond amesema kwamba
Mimi sitaki huo za mwamwa. Mimi sio za mwamwa wala sio nyanya masalo, mimi za sokoni nyongeza. Kumbuka branding kubwa. Sawa? Kumbuka ametrustiwa na wanawake dunia nzima. Wewe unaniambia mimi nani? Unajua brand kumbuka.
wao wanataka kukubali.
Wewe angalia tua zangu, angalia tua. Angalia tua. Mimi ndio mtu pekee rais wa wanawake wote.
Pisi zote zinakuelewa.
Pisi kali yao yamejikunja kama samaki nguvu, amefanya wote wananielewa mimi.
Jana kwa maelekezo ya DiamondPlatnumz amesema kwamba bado Mwijaku yupo katika dili hilo na anampigiaga anampongeza kwamba ana kazi nzuri sana katika promotion.
Sasa usi mgagana upo wale walimkavu. Ona mbona ni nyie sikudanganyeni. Huu muda mwingine mafuta tu gari yake anashinda, anampigia yule baba anamuomba. Ziki zimemtawala. Akija kwenye kamera kuna ana mipango. Kwa nini?
Kumbuka lakini pia umesema wewe ni mtu wa pisi kali zote zinakuelewa. Hivi ushawahi siku moja kuanza kujutia kuzaa na Masharafu?
Nani?
Masharafu.
Kujutia kuzaa. Kwanza mimi nilizaa naye kipindi hata sijielewi elewi yani. Mimi kuna muda nasema kwa nini wewe udemu nimezaa naye kweli jamani? Mtoto anaona kama vile nyota ile ni kama vile nimezaa na msukuli au nimezaa kasuna nani? Kwa sababu mwanamke jamani maskini ya Mungu mimi. Lakini ndio hivyo utafanyaje? Huwezi kukataa chako. Na Mungu labda ndo alipanga iwe hivyo. Nashukuru.
Siku hadi siku Masharafu anazidi kuongeza vitimbwi mitandaoni. Hivyo unaona kwa mwanawe inaita picha gani labda?
Mimi ndo namwambia viongeze hivi vitimbi. Wewe unaamini hicho?
Kwa nini?
Katika plan master zake zote anazofanya mimi ndo plan master wake.
Kwa
Kila kukicha lazima aje kwangu mimi. Kuna moja mbili tatu unafanyaje? Na hata apate lili lolote lazima mimi anishirikishe. Bwana kuna moja mbili tatu naambia hapo fanya hivi fanya hivi fanya fanya hivi. Lengo ninachotaka kwamba na yeye kesho akae asijione mpweke.
Usisahau kusubscribe, kulike